Tumesikia hivyo kabisa, tumesikia hivyo kabisa, wataondoka, wamesema wataondoka na ONU itakuja itaikala pale vile vile itaikamata kome ba ichunge vizuri.
Thank you so much. Kwa majina naitwa Nelson Reporter mwenye ndani ya Bukavu TV. Kwa leo nazungumza na watu kadhaa hapa ndani ya media, na mbele ya kuzungumza mengi nasema anza kufanya subscribe, like, comment mahali upo, itakuwa ni ya muhimu sana kuwapasha habari ya kutokea nchini Kongo. Kila mara unajua hapa Kongo tunaendelea kuwa na vita kadhaa, lakini nasema leo nakuja kuchambua mambo mengi zaidi mchana leo ama jioni ya leo, kuwapasha ni je mambo inaendelea kuwa hapa nchini Kongo. Sehemu kuna mapambano ya vita, mnajua tumekuja kuwapasha habari mengi zaidi tukizungumzia kuhusu tukielekea sehemu ya Bukavu ama sehemu ya Uvira, tukizungumzia sehemu ya Goma ama mpaka Masisi, mahali popote ama M23 ilishika mahali upo. Lakini leo tunataka kusema kwanza tuzungumzie sehemu ya hapo Uvira, hapo mahali wanaitwa Fizi. Kuna kiongozi anaitwa William, kiongozi wa Yakutumba, amezungumza, amepeana taarifa kusema kila mahali popote kuna viongozi ya wazalendo ama mahali wazalendo wapo washimame, wakutane, wafanye kazi pamoja, kwa sababu inasababisha wazalendo kushindwa vita. Inamaanisha kusema, alizungumzia kusema wazalendo wanashindwa vita kwa sababu wanaleta ukabila ndani kwa ndani, kwa sababu wakipatana na Wabembe wengine ni Wafulero, wengine Wanyindu, ukabila inaanza, ama tuseme ukabila ikiwa ndani ya kijeshi itabidi watu washindwe. So amezungumza kusema kila mmoja mwenyewe kuna ukabila, tafadhali tuweke chini mikono, tujenge pamoja, tuangalie ni je tutapigana hii vita. Na mbele ya kuzungumza yote, nataka kusema kwanza kuwapatia kwanza, tupigie kwanza watu wetu kwenye viwanja vya mapambano hapa, ama wale wenyewe huko wako katika sehemu hii watupashe habari katika, tuko na ripota watangazaji wetu wako sehemu ya hapo, sehemu ya Bukavu ama sehemu ya mapambano. Itakuwa ni ya muhimu sana tuendelee kuwasikiliza, na kila mara mimi nakuja nikiwapasha habari hii, itakuwa ya muhimu sana tuendelee kuchambua na vita hizi. Vita inaomba watu wakuwe makini sana, inaomba watu wawe makini. Ndani ya media tunazungumza kwanza na ndugu yetu kutokea sehemu ya mapambano. Aba tunasikiliza kwanza, msikilize, muwe makini sana, tuko live hapa ndani ya media Bukavu TV. Habari yako ndugu yangu? Ah, mambo vipi? Ah, hello. Hapa yes, hapa ni ndani ya media Bukavu TV. Hapa sasa tunazungumza na Mr. Jem. Mambo vipi? Okay, so nataka utuambie habari yako Kongo, mnaendelea vipi?
Huku tunaendelea vizuri kidogo, ila ni tu jambo la vita, mapambano ndio inaendelea tu.
Okay. Leo tumeona kiongozi wa Yakutumba amezungumza kusema anaitisha wazalendo wote mahali popote wapo wanyanyuke, washimame, wafanye kazi pamoja kwa upendo, kwa sababu bila upendo hatuwezi kupigana, hawezi kupigana vita hii. Hebu tuambie kunaendelea vipi hapo?
Kuhusu wenyeji wa Uvira tumesikia kwamba nani wapiganaji wa vitu vyao vyote na watu nani kikosi cha ONU ndio kitakuja kukamata mji wa Uvira.
Ah, yani unasema kama MONUSCO inataka kuchukua sehemu ya Uvira, waondoe wa M20 2023 watoke hapa Uvira. Hello.
Ndiyo, ndio tumesikia hivyo kabisa, tumesikia hivyo kabisa, wataondoka, wamesema wataondoka na ONU itakuja itaikala pale vile vile itaikamata kome ba ichunge vizuri.
Okay, wachunge. MONUSCO inakuja kuchunga wanaje ama wakahaji hapo Uvira. So MONUSCO inamaanisha kusema inakuja kutoa wanajeshi wa M23.
Inamaanisha
Na kwa saizi sasa hapo Kongo, hapo Uvira wanafikiria vipi hao? Wanapokea hiyo jambo ama vipi?
Unajua watu hawana cha kusema, sababu watu wiko na haja tu ya amani. Watu wanatarajia Tarajia amani, yani wanaona vile wamesema, yani ni kweli, ni kweli kabisa, wataondoka na watu watapata kabisa amani.
Yaani sasa 23 inachukua, nyinyi mkisikia information 23 inachukulia vipi kusikia kama MONUSCO inataenda kurudisha amani kuchukua nafasi hapo Uvira?
Wao walisema wataondoka, lakini tu wamekataa, wamesema kwamba FARDC na wazalendo wasikuje mji wa Uvira, ila waachie MONUSCO ibaki hapo.
Hapo MONUSCO ibaki sehemu ya Uvira.
Ndio.
Na ukiangalia vizuri umeona kweli M23 imeisha kufanya mkutano na MONUSCO ama pamoja na government ya Congo?
Mambo sikia vizuri, lakini hiyo mimi nakwambia ndio sikulisikia tu.
Okay. Na hebu tunasikia kama hapo mchana muda wa saa 7 kamili kulikuwa vita sehemu za Baraka huko, kulienda vipi?
Kawaida kabisa, si unajua kama huku kuna vita kila mara, hiyo ni kawaida, haishtui tena watu. Hiyo habari mimi sijaipata kabisa vizuri, lakini nimesikia tu, lakini sijakuwa na information kabisa.
So sehemu ya mapambano umesikia wapi leo kulikuwa vita?
Yani nimesikia tu ni hiyo tu eneo tu la Uvira huko na kuendelea mashariki mwa Fizi huko.
Na tumesikia kama kiongozi wa Yakutumba William anasema kama kila mwenye anajua ni mzalendo inabidi wawe pamoja, na akasema kama kiongozi President Felix Tshisekedi aliwakabidhi silaha kwa kujilindia amani na kurudisha amani katika nchini Kongo, sio silaha za kuweka kwa nyumba, inabidi ziende kwenye mapambano.
Hiyo ndio, hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli, wamesema hivyo sababu wanasema moja ni nguvu. Ndio kwa maana ya anasema kama anapenda wawe pamoja, wawe umoja kabisa.
Hapo hapo Uvira. Na mbona tumesikia sijui kama uko na taarifa hapo ya kujua kama tumesikia kama sehemu za inaitwa nini kwenye boda ya Bujumbura, na hapo Uvira hapo wanaitwa yani, kwa saizi unasema kama serikali yani MONUSCO inaenda kuchukua Uvira, hiyo ndio kwenye mkataba wao pamoja na M23.
Ndio.
Okay. Ni vizuri sana watu wanaokusikiliza katika media yetu hapo. Huyu ni mtangazaji wetu habari kote ya Kongo hapa Bukavu, na anaendelea kutupasha habari kutokea nchi ya sehemu kadhaa hapo ya Sud Kivu, North Kivu na West, ama vipi?
Aya, kabisa kabisa.
Watu wetu hapa wanakufuatilia live, tunashukuru sana ripota wetu anaitwa James, na Mungu ende kubariki, endelee kupatia watu katika muda wetu wa media kila mara ndani ya media yetu.
Asante na pia Mungu akubariki.
Asante sana watu wangu, tunashukuru sana kuwa pamoja na James. Amesema kusema kwa saizi sehemu mahali mapambano yupo inaendelea kuwa nyingi zaidi hapo sehemu ya Uvira, lakini kwa saizi habari yako nayo ni kusema kama MONUSCO inataka kuchukua Uvira iendelee kupambana hapo. Na kwa muda kidogo tulikuja kusikia ujumbe kusema kama bibi wa president Felix Tshisekedi kwa saizi ako na mawasiliano pamoja na jeshi la M23. Ni ukweli ama vipi? Kwa sababu mkumbuke bibi wa Tshisekedi ametokea sehemu za hapa Uvira. Ni mtu ametokea hapa Uvira, na kwa kweli hiyo mawasiliano ni ukweli ama vipi? Na tukiangalia kama kila mara tunaona ujumbe kadhaa hapa ndani ya kutokea Sud Kivu hapa Uvira, na kila mara itakuwa ni muhimu zaidi kuwa na sisi ndani ya media tano kwa tano, tunaendelea kuwapasha habari nzuri kila mara. Endelea kufuatilia Bukavu TV Media. Thank you so much. Mungu endelee kuwabariki. I love you so much. Thank you so much.